Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji Masjid Songea TV, tunakutana katika kipindi cha darsa la dini kwa Masjid Songea, darsa ambalo linakujieni kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Na mwenye kuendesha darasa letu ni Sheikh Nuruddin Athmani Gungurugwa, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Nabii Allah, mtaa wa Songea. Na lengo la darasa hili ni kuwajuza wale ambao wenye kuzifanya ibada zao wazifanye kama vile Allah tabaraka wa taala ameelekeza kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bila kuchelewesha muda, tumkaribishe shekhe ili na darasa.
Al-arbauna ba'da al-mi'a, 146. An Abi Musa al-Ash'ari, kutoka kwa Babi Musa al-Ash'ari. Hii Abi Musa ni Babi Musa, Abi Musa, Babi Musa, Babi Abdallah, Babi Umar, ndio maana yake hapo. Kwa hiyo unaweza kusema Abi Musa, unaweza kusema Babi Musa, sio kwamba Abi Musa ndio jina lake. Baba yake huyo na mtoto wake anaitwa Musa, huyo ndio maana yake. Abi Bakari, Babi Bakari. Qala, amesema khasafati shamsu, jua lilipatwa, ala zamani Rasulillah, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume yuhai. Faqama, Mtume akasimama, faz'an, hali ya kufadhaika vile, kama vile amepata mshtuko. Yakhsha an takuna sa'atan, akihofia ni kiyama labda. Hatta ata almasjida, mpaka akatoka kwenda msikitini. Faqama, akasimama, fasalla, akaswali swala ya kupatwa. Bi atwala qiyamin, kisimamo kirefu, wa ruku'in, na rukui ndefu, wa sujudi, na sijida hivyo hivyo. Ma raaituhu, sikuona mimi, yafaluhu, sikumuona Mtume sallama yafaluhu, akifanya hivyo, fi salatin qattu, katika swala yoyote kabisa. Yani kisimamo kirefu, rukui ndefu, sijida ndefu, ilikuwa tofauti na swala nyingine. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallama, inna hadhihi alayati, hakika ya aya hizi, dalili hizi, allati, ambazo yursiluha Allah taala, anazozituma anazokupelekeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani aya hizi, dalili hizi, maana kule sasa inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah, alisema kule. Sasa hizi tunazoletewa hizi, la takunu limauti ahadin, haziji eti kwa kufa mmoja mmoja wenu, wala lihayatihi, wala si kwa uhai wake. Walakinna Allah, bali Mwenyezi Mungu yursiluha, anazileta hizo, yukhawifu bihima ibadahu, kwa ajili ya kuwahofisha waja wake, kuwastusha waja wake washtuke, waone mambo haya. Sasa fa idha raaitum, mkiona minha, katika hilo, shay'an, chochote, mkiona nyinyi katika huo mwezi na jua, shay'an, chochote, yani kupatwa, fafza'u, kimbirieni, ila dhikrillah, kwenda kwenye kumtaja Allah, wa duaihi, na kumuomba kwake, wa istighfarihi, na kumpakia mtaka msamaha. Cha kufanya ni hicho tu. Ndivyo patikana swala ya kupata kwa jua na mwezi. Ukipatwa basi watu wanakwenda msikitini, Taratibu wake upo umepangwa. Kwa hiyo ni suna ambayo kwetu huko zimekufa hizo. Mwezi inapatwa, jua linapatwa, watu wana kawaida na mashughuli zao. Ifufuliwe suna hii. Mwezi ukipatwa watu wanatoka wanaalikana, wanatangaziana kuja kwenda kuswali. Jua likipatwa hivyo hivyo. Na leo lillahi alhamdu, siku ya kupatwa jua inaelezwa mapema. Jamaa, tarehe fulani maeneo kadhaa jua litapatwa, au maeneo kadhaa mwezi utasiwajiandaa. Watu wanajiandaa, wanapata nzuri nafasi kuja. Watu hawana habari kabisa. Suna hii. Na kama tulivyosema, suna hii inawahusu kwa wale ambao kwao tukio lipo hilo, ndio linawahusu, iwe jua au kupata kwa mwezi, kwa sababu si ndio wanaoona hilo jambo. Si amesema fa idha raaitum, mkiona hilo jambo hilo. Sasa usije kuja kipofu je, ndio lugha yenyewe hiyo. Kipofu je, kipofu je namna gani? Jama, mwezi ukiandama kufunga wale pale lilipotokea tukio hilo la muandamo, lile eneo ambalo mwezi umeonekana. Je, kipofu je? Tofauti kabisa. Ruya kuona kwa mwezi na ruya na hii hivyo hivyo. Fa idha raaitum, mkiona hiyo hali ya kupatwa hiyo. Na kule la tasumu hata tarauhu, hiyo hiyo msifunge mpaka muone. Sasa kwenye kupatwa jua wanahusika, au mwezi wanahusika wale wanaona. Kwenye mwezi na kuandama si wale vile vile namna ile, hukumu moja. Watu wameng'ang'ana tu bwana. Mlango ule umekwisha kwa kupatwa. Babul istisqa, na hii pia kama ile ibada hii kuomba mvua, iko swala ya kuomba mvua. Watu umetokea ukame katika mji, basi imamu ataamrisha watu wakaswali kuomba mvua. Ndio ibada hizi zinazofanywa kwa kupatikana sababu, sheti ipatikane sababu, ama tukio kwa lugha nyingine. Kama hakuna ukame, basi hakuna swala ya kuomba mwezi, haipo. Kama mwezi haujapatwa, hakuna swala ya kupatwa kwa mwezi mpaka sababu ipatikane. Kama hakuna, hata miaka yote watu mtakaa tu. Ana Abdullah ibn Asim Almazini kharaja an-nabiyu, alitoka Mtume sallama, yastasqi, kwenda kuomba mvua. Fatawajjaha ila alqibla, akaelekea qibla, yad'u, akiomba. Wa hawala ridaahu, akageuza ridaa yake. Thumma salla rak'ataini, kisha akaswali rakaa mbili, jahara, kwa nguvu, yani imeswaliwa mchana hiyo. Fihima, katika rakaa mbili hizo zimesomwa kwa nguvu kama Ijumaa ilivyo, bilqiraati, kwa msomo. Wa fi lafdhi, na tamko jingine, atal musalla, amekwenda kwenye mswala, sio msikitini, nje huko.
Utaratibu umewekwa wa swala hii. Aliposema amegeuza ridaa yake, ndivyo mambo yalivyo. Upande huu utavalia huku na huku unageuza huku, kama hivi, huku na huku unageuza huku. Ni tafauli ile. Maana yake unamuomba Mwenyezi Mungu, tunamuomba Allah atubadilishie hali hii tulionayo, kama tunavyobadilisha nguo zetu hizi, huku nageuza huku na huku naweka huku. Anasema lamma ajdabatil ardhu, ilipoingia ukame ardhi, fi ahadi nabii, katika zama za Mtume sallama, kharaja binnasi ila saharai, alitoka Mtume sallama na watu kuendea majangwani, liyatlubu suqya min Allah taala, ili kutaka kunyesherezwa mvua, wakaelekea majangwani huko. Fatawajjaha ila alqibla, Mtume sallama akaelekea qibla. Qibla huko madhanna taqabuli dua, ndiko kunakodhaniwa kwamba ukielekea qibla halafu unaomba dua inakubalika haraka. Wa akhadha yad'u Allah, akaingia kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, an yaghitha almuslimina, kuwaokoa Waislamu, wayuzilu ma bihim min qahti, na kuwaondolea kilicho walichonacho miongoni mwa ukame. An Anas ibn Maliki, kutoka kwa Anasi mtoto wa Maliki radhiallahu anhu, anna rajula, hakika ya mtu, dakhala almasjida, aliingia msikitini, yaumal jum'ati, siku aljumaa, min babi kana nahwa dari qada, kapitia mlango upande ulioko Darul Qada, inasemekana nyumba Sayyidina Umar bin Khattabi. Kwa hiyo mlango huo umeelekea kwenye nyumba hiyo, ndiko alikopita huyu mtu. Wa Rasulullah, na mtume wa Mwenyezi Mungu, qaimu yakhutubu, amesimama hali ya kuwa anahutubu. Ndio Mwarabu kaingia, kamkuta mtume anahutubu. Fastaqbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaiman, akamuelekea mtume sallama yule aliyoingia, akamkwenda kumfesi mtume sallama hali ya kuwa amesimama. Thumma qala, kisha akasema, ya Rasulullah, halakatil amwalu ewe mjumbe wa Mungu, mali zimeangamia. Wanqata'at subulu, njia zimekatika. Fadu Allah, tuombee Allah an yughithna, atuokoe. Yani ukame, kila maeneo kumekauka, wanyama wanakufa, hatupati maji, hatuna nyendo. Faqala Anas akasema, farafaa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadai, akainua Mtume sallama mikono yake. Thumma qala Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, e Mola tuokoe, tuokoe. Yuko kwenye khutuba hivyo, alikuwa na khutubu, kaacha ile masala ya khutuba, ndo anasema maneno hayo. Qala Anasu, Anasi amesema, fala wallahi, naapa, ma nara samai, hatukuona sisi, fi samai, hatukuona mbinguni, Min sahabin, wingu lolote liliokuwa kubwa, wala qaz'atin, wala liliokuwa dogo hatukuona, wala bainana, wala kati yetu sisi, wa baina sal'i, na kati ya ule mlima Sal'i, mlima huo uko kaskazini mwa pale Madina, hatukuona min dari min baiti wala dari, nyumba yoyote hatukuona. Maana yake kulikuwa hakuna ishara yoyote ya mvua. Lakini qala, akasema Anasi, fatalaat min waraihi, ikachomoza nyuma ya ule mlima kule, sahabatun, wingu lijiwingu, mithlu turusi, mfano wa ngao. Turusi ni ngao, ile ngao ambayo alafu unashika hapo unazuia kitu cha nini. Wale askari mara nyingi field force wanayo ile hilo la chuma hivi. Sasa lenyewe lilivyoumbika hilo wingu lilivyotoka kama hilo likubwa, falamma linatoka linakuja juu huku winguni huko. Falamma tawassafati samaa, wakati sasa wingu lilipofika katikati pale, intasharat, likasambaa. Thumma mtarat, kisha sasa mvua ikaanza kunyesha. Yaani lilitawanyika lile wingu, sasa mvua ikaanza kunyesha. Qala, akasema Anas, fa wallahi fala wallahi inna apa ma raaina shamsa sabtan, hatukuona sisi jua muda wa wiki nzima, na chapa mvua tu wiki nzima mvua inanyesha. Qala, akasema Anas, thumma dakhala rajulun min dhalika albabi, kisha akaingia mtu katika mlango ule ule, fil jum'ati almuqbila, aljumaa nyingine baada ile sasa iliyofuata. Rasulullah qaim, kamkuta ana khutubu Mtume sallam, fastaqbalahu qa'iman faqala, akamuelekea pale kwenye mimbari na akasema, ya Rasulullah, halakatil amwalu, mali zimeangamia, wanqata'at subulu, njia zimekatika, fad'u Allah, tuombe Allah an yumsikaha anna, aiziwe hii mvua imezidi sasa. Mwanzo kaingia mtu ukame, maneno yake yale tu, Allahumma ghithna, Allahumma, mara tatu, ikanyesha mvua wiki nzima. Inayofuata akaja mtu, mvua imezidi ya Rasulullah, hatuna pa kwenda. Qala, Mtume Anas akasema, ndio alopokea hadithi, farafaa Rasulullah, akainua Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yadaihi, mikono yake, thumma qala, kisha akasema, Allahumma, e Mola wa haki, hawalaina, hizi mvua hizi tubadilishie zisije zikawa madhara, wala alaina, wala haya madhara usituletee, yani usituletee mvua dhidi yetu ikatuangamiza, maana imezidi, zipeleke huko. Allahumma, e Mola, alal akami, hizi mvua zenye madhara zipeleke milimani huko, wadharabi, na katika mabonde huko, wa butunul audia, na katikati ya majangwa huko, katika huko chini huko, wa manabiti shajari, na kwenye maoteo ya miti mikubwa mikubwa huko, peleka hizi mvua hizo, tunakuomba ya Rabbi. Aliposema hivyo, qala Anas, akasema fa aqla'at, mvua ikakata pale pale. Wa kharajna namshi fi shamsi, tunatoka sisi tunatembea, jua linawaka.
Kila mmoja anakwenda maeneo yake anayotaka, anafanya shughuli zake, kazi zinaendelea, riziki wanafanya, wanatafuta. Umeona hapo? Sasa hadithi hii tunajifundisha mambo mengi sana. Moja ni muujiza wa Mtume sallama. Muujiza maana yake tofauti na mganga. Kama tulivyosema juzi hapa, mganga anaweza kukutibu wewe au anaweza kufanya jambo likatokea kwa kipindi hicho, pengine muda huko, lakini muujiza pale pale na weka hapo hapo inakuja. Akiomba Mtume sallama jambo linakuwa hapo hapo. Ndipo kwa maana manabii silaha yao kubwa ni muujiza, ndio wanaweza kutambulika huyu kweli ni mtume wa Mungu. Wewe kwa sababu wanajitangaza wenyewe jamani, mimi ndio mtume wa Mungu eh. Sasa wale watatoa hoja, kama nabii wewe kweli tufanyie jambo fulani, pale pale wanafanya na watu wanashuhudia. Wengine wewe mchawi, muongo, una chochote wewe, au waliobobea tena na ugumu, lakini unaweza bwana wewe huyu kweli nabii. Nabii Saleh alayhi salam watu wake walimtaka, kama wewe nabii kweli, unaona pale ule jiwe lile, ndio tunataka atoke ngamia pale, ile jiwe lizae tena, lizae kama vile anavyozaa mwanamke, augulie kabisa kama vile mzazi. Tunataka tusikie sisi jiwe lile. Ambia hamna tatizo. Basi wanashuhudia ngamia anazaliwa pale. Tena wamesema si ng'ombe wala nyama yote, ngamia. Tunataka atoke ngamia. Wanashuhudia. Umepewa masharti ya mnyama yule, umeshindwa, wakaangamizwa. Ni muujiza. Tunashuhudia ni muujiza wa Mtume sallama. Jingine, Mungu anasema nyinyi watakapokuuliza hao watu wangu kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu. Mungu anasema hivyo, na ninajibu maombi kwa yule anayoniomba, hakuna tatizo. Kwa hiyo yoyote yule, hata wewe hapo ulipo, Mungu uko karibu naye. Vipi sasa kila jambo unamwendea Mtume sallam, bwana wewe tunataka hivi hivi bwana, ya Rasulullah, inakuwaje? Ala, Mtume salama kumbe yuko karibu sana na Mungu. Ndio maana yake hiyo. Akiomba kama hivi yuko karibu mno. Kwa hiyo watu wa aina kama wale, asiwe tena nabii mpaka hii leo, watu wa aina hiyo wapo ambao wako karibu na Mungu, alafu wakiomba jambo linakuwa mpaka kesho kutwa wapo. Ndipo kwa maana wewe unatakiwa una jambo lako, basi unamwendea yule unayemdhania, huyu mtu wa kheri, huyu yuko karibu na Allah, niombee dua bwana, mimi nina tatizo fulani bwana. Ni vizuri zaidi kuliko wewe umekaa mwenyewe unajiombea. Kumwendea kunayemdhania kwamba mtu wa kheri ni vizuri zaidi kuliko wewe kujiombea mwenyewe. Hasira kuwaendea watu kama hawa. Mpaka leo jambo hilo lipo. Wewe una jambo lako umetatizika, mwendee mtu unayemuona kwamba huyu mtu wa kheri akuombee.
Wapo watu hao. Mtume sallama anasema Allah subhanahu wa ta'ala ameficha mambo matatu juu katika matatu. Ameficha ibada zake ndani, ameficha ibada zake. Allah anasema, Mtume salama anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha matatu juu ndani ya matatu. Ameficha radhi zake juu ya ibada zake. Radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala zimo kwenye ibada zake, ili wewe usichague mimi ninafanya hii, hii ndio nzuri. Huwezi kujua wewe kumbe radhi za Allah ziko hapo kwenye ibada, pengine unaona kipuzipuzi tu kwa kosa mambo. Kwa hiyo wewe usichague ibada yoyote, unaona ibada una uwezo ifanye, kwa sababu ridhaa zake Mungu, radhi zake ziko humo kwenye ibada zake. Na ameficha hasira zake Mungu kwenye maasi. Kwa hiyo usiseme hiki kaji dhambi kadogo kadogo tu haka. Hujui wewe hasira za Mungu ziko humo. Kwa hiyo kila dhambi iepuke wewe, ndio utakuwa mtu kama huyu tuliyomsema, bwana nagombea nikawa. Na ameficha wapenzi wake Mtume sallama, mawali zake juu ya watu wake. Wewe usimdharau mtu, huenda pengine huyo ni mpenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukapambana na tatizo. Mungu ameficha wapenzi wake juu ya waja wake. Kwa hiyo usimdharau mtu. Wewe kila unayemuona muone yule bora kuliko wewe, na anaweza kuwa bora kweli. Sasa wewe unayemdhania huyu, huyu mtu wa kheri bwana, namwendea bwana, naomba mimi na tatizo fulani bwana, niombe kwa Allah bwana. Basi anakuombea yule, huenda pengine Mungu akafyatua. Na hivyo ndivyo mambo yalivyo kweli. Mfano, kuna mahala hapa ipo kazi, umeweka tangazo kabisa, tunataka watu 300 hapa kuajiri, tunataka hivi na hivi, kwa hiyo leteni vyeti vyenu tuvicheki, alafu tuajiri. Natoa mfano. Sasa wewe mle ndani mle yuko mtu jamaa yako mnajuana, ambaye yuko karibu na meneja kule anaoshughulika hizo jambo, wewe utakosa kazi hapo? Huwezi kukosa. Ndio maana yake, hukosi. Hata ikiwa ule wa ndani mle nani yule mtumishi wa ofisini, messenger. Messenger anajua mambo mengi sana, yuko karibu na meneja kila wakati, hata ukimtumia yule unapata kazi kweli. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Sallallahu alaihi wasallam.
Watazamaji wa Masjid Songea TV, tulikuwa tunaangalia kipindi cha darsa ambalo linakujieni kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Katika darasa hili tunakuwa na Sheikh Nuhu bin Uthman GUNGURUGWA, imamu na mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam na Allah mtaa Songea. Darasa hili litaendelea tena kesho panapo majaliwa ya Allah. Nyuma ya kamera itakuwa naye kakaangu Abubakar bin Amir, na mimi mtangazaji wako Miqdad bin Abdallah. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.